Kizazi cha, akaona kuna watoto wa nyoka,
He found they were
ni watu, lakini kuna watu na katikati ya watu kuna wengine sio watu, ni kizazi cha nyoka.
their children of serpents, but they are people, and among the people, there are others who are not. It was the generation of serpents.
Unafanyeje katika dunia kama
What do you do in the world like that?
ambayo unazaa watoto wako na kuna vizazi vya nyoka vipo
Oh. You give birth to your children, and they are the generation of dragons and snakes, which meet your children.
vinavyokutana na watoto wako? Unaona mtoto unampeleka shuleni kusoma vizuri, anafika shuleni alikuwa mzuri, anaharibika.
You take the child to school to study well. He was good, and suddenly he get destroyed.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamwacha mtoto na rafiki zake, unafikiri ni rafiki wengine, sio kizazi cha watu.
You leave a child with a friend, thinking that they are friends. Others, they are not the generation of men.
Familia yako unaoa, mtoto wako anaoa au binti yako anaolewa, lakini anakutana na mtu ambaye sio kizazi sahihi.
Your family, your child marries, or your girl is married, but you find the child, the person who is not right.
Mtu akiwa mchawi, huyo ni kizazi cha nyoka,
If somebody is a wizard, that is the generation of serpents and dragons.
tayari ni uzazi wa nyoka.
Already that is the generation and the offspring of snakes.
Umenielewa?
Do you understand?
Leo ni operation.
Today's operation.
Wengine unachukua mfanyakazi unamleta ndani, hujui amekuja kufanya nini, lakini ni kizazi cha nyoka.
Others you take a worker, you bring them in. You don't know what they come to do. But that also is the generation of serpents.
Wewe unakaribisha kila mtu.
You just welcome everybody.
Sikiliza, maandiko yanasema msiache kukaribisha wageni, lakini hajakwambia usiwe makini.
Listen, the scriptures are saying, do not stop welcoming guests. But he did not tell you not to be cautious.
Anasema kwa kukaribisha wageni, wengine wamekaribisha malaika.
Say when you welcome others, they will welcome angels.
Sasa kwa jinsi hiyo hiyo, kinyume chake, kwa kukaribisha wageni, wengine wamekaribisha nyoka.
Now for the same manner, in the opposite, by welcoming strangers, others they've welcomed snakes. Wow.